Karibu kwenye habari za spoti. Mimi naitwa Timothy Kipnusu. Maafisa wakuu wa mchezo wa badminton na wachezaji sasa wanaitaka wizara ya michezo kuingilia kati na kuwasaidia katika kukabiliana na mgogoro uliopo kwenye shirikisho hilo ili kusaidia kufufua mchezo huo. Haya yanajiri baada ya maandamano ya wachezaji na makocha baada ya shirikisho la mchezo wa badminton ulimwenguni kupiga Kenya marufuku kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa. Nahodha wa timu ya badminton humo nchini John Wanyoike amesema kuwa timu ya taifa ya Kenya ilikuwa imeanza kujitayarisha kushiriki kwa michezo ya Jumuiya ya Madola mwaka 2022 kabla ya kupigwa marufuku. Wanyoike pia ameitaka wizara kuingilia kati na kunusuru hali iliyopo.
Are suffering now. As players, this is our way of life. This is how we survive. We have families and they depend on us. This is the only thing that we are sure it can pay our bills, because it is what we do. It is what we've been doing for many, many years.